Carolina kama mwaka juzi, watoto wamepigia polisi, mzazi amekuja anawekwa ndani. Ni kwa sababu ni elimu za kijinga wanazofundishwa hapa Marekani kwenu hapa, elimu za kijinga. Mtu gani aliye na utu ndani amfundishe mtoto kwamba unapokaripiwa na mzazi wako upigie polisi? Mtu gani ambao anakutakia wema akufundishe hivyo? Kama sio tu kuingiza roho za ukatili na kiburi ndani ya watoto wetu. Ndio maana mijitu mingi ambayo imezaliwa hapa Marekani, mijitu mingi ambayo imesomea na kukulia hapa Marekani ina tabia za ukatili na ujinga, kwa sababu unakuta ukifanya hivi napigia polisi, ukifanya hivi nafanya hivi, ukifanya hivi na kuweka kwenye child support, unaenda unafanya umalaya juu uwekane kwenye child support. Niongee kwanza na mabinti na tubinti huku, mumekuja kufundishwa misheria ya kijinga huku, unakwenda unafanya uzinifu, umezaa alafu inatokea nakutia ku child support kiwelewele. Maana imekuweje umeruhusu ujauzito alafu ili uje uwekane kwa child support? Hizo ni elimu za kikatili. Uwe na dhambi na anayekufundisha uwe na dhambi, alafu mwisho wake mufe mwende kwa baba yenu shetani. Ulimwengu hajaongea kwa hekima, anaongea matusi. Sijaongea matusi maana sijamtusi mtu. Naongea tuache mambo ya kuiga kila kitu. Wamarekani wanawekanaga ku child support, so ndo wewe Mkongomani wewe ambao ulitoka Nyarugusu jana, ndo wewe. Mbona tunaiga vitu vya kijinga tu? Hebu igeni kufanya kazi basi. Wajamaa wanapiga kazi ndio. Igeni kufanya kazi ili upate pesa, sio kuiga kuwekana kwenye child support kutafuta tu miari na watu. Mambo ya hovyo ya hovyo. Elimu zote hizo mnapandikizwa tu na Wamarekani. Hao ambao mnaitwa makesi worker sijui. Kwambia case worker ukipata shida fulani pigia polisi. Yani mimi nashangaa wakati mwingine nakuja kutizama maisha ya hapa. Sema nyie tutanyooshana. Mungu ana kusudi ya kutuleta hapa. Mungu ana kusudi. Nataka niongee nawe Mwafrika unanisikiliza. Musa aliishi Misri miaka mingi sana, lakini hakuwa kama Misri. Ndio maana Watanzania wanasema hata kigogo aishi baharini muda wa miaka yote na yote, kamwe hatogeuka kuwa samaki. Wewe ni Mwafrika, wewe utakayenisikiliza, wewe ni Mwafrika sana sana, zaidi ya sana. Kwa hiyo wewe kuwa Marekani ama wewe kuwa katika nchi za Ulaya sio sababu ya kuiga kila tabia, mpendwa. Sio. Leo tunaiga vitu vya kijinga, uvaji wa nusu uchi tunaiga, yani kuwekana kwenye child support tunaiga, yani vitu vya kijinga, lugha za kiuni tunaiga, uvaji wa kiuni tunaiga, utendaji wa kiuni tunaiga. Yani Mwafrika ni kama nyani, yani wewe mtupiage, wewe mtupiage tu ndizi ataifuata kwa kasi. Mpendwa, tukumbuke utu, maana elimu zinatudanganya sana, si kidogo. Watu wa roho za kikatili, yupo tayari kuona mtu anahangaika hapo lakini hamsaidii. Ni mijitu ambayo imesomea hapa Marekani. Nataka nikwambie kwamba utu, yani kuta mtu, na hii tabia pia imeambukia watu wote ambao wanaishi miaka 7 kupandisha hapa Marekani. Ase wana tabia